God is good all the times. Hebu mtabasamie jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Karibu nyumbani kwa Bwana Yesu. Mwambie welcome to the arena of liberty. Geuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana geukieni. Bwana Yesu apewe sifa. Usipeleke mawazo mbali. Mwambie jirani karibu. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukae kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Ijumaa hii naipatia picha ambapo Mungu ataifanya kuwa tukufu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa ya imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaangikwa pale msalabani akasema it is finished. God is good all the times. Toa Biblia yako, toa notebook yako takatifu kabisa. Zaidi sana toa moyo wako, weke wazi, mwambie Yesu akuhudumie. Baba, katika jina la Yesu tunafunika neno lako na uweza na nguvu. Libarikiwe jina lako, ibarikiwe damu yako, usifiwe msalaba wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naingia hapa, Roho Mtakatifu akaniambia kuna mtu amemuomba ongezeko, amemuomba Mungu kazi toka. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu amemuomba Mungu kazi toka mwaka unaanza, umekuwa kwenye hayo maombi. Ananiambia yeye alishaiachilia. Amina. Kwa hiyo kwenye maombi ambayo utaingia sasa hizi, ingia kwenye maombi yako binafsi ya siku 3. Upo hapa kabisa najua. Ingia kwenye maombi yako ya siku 3 ya shukurani, lakini pia kumuuliza Mungu akwambie nini kinachozuia. Umekuwa kwenye maombi tokea mwezi wa kwanza, kuanzia tarehe ya kwanza, ya pili na ya tatu, unaomba hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana kuna mwingine nakusikia kwamba kusudi linachelewa kwa sababu ya uzito wako binafsi. Mungu alishaondoa kila kibaya. Amina. Ananiambia kila kizito alishakiondoa. Kusudi lako linachelewa kwa sababu ya uzito. Mungu akiwa ameandika mbinguni, lazima uwe askari kwanza, alafu ndio uje unitumikie. Kama atakuwa anakusukuma kwenye ule wa askari, alafu ukawa unasita kwenda, unashindwa kwenda, nataka nikwambie kusudi litakuwa lijatimia, maana kila kusudi lina ngazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunalimalizia somo la uvumilivu leo. Kwa hiyo andika kichwa cha habari, uvumilivu. Somo letu la kusudi, andiko lake la utangulizi ni Yeremia 29 mstari wa 11. Kwa maana nayajua mawazo ni wawaziayo, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapeni tumaini siku zenu za mwisho. Lakini siku ya leo tupo katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 13. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mathayo sura ya 24 mstari wa 13, Biblia inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Yoyote aliye radhi kuvumilia ameisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye yuko tayari kuvumilia, huyo ana sauti ya Mungu ndani. Sauti ya Mungu ndani ya mtu sio kila muda utaisikia kama anavyoongea mwanadamu. Sauti ya Mungu inakuja na msukumo wa uungu ndani yako. Amina. Sauti ya Mungu ndio iliyokuongoza Yada. Sauti ya Mungu ndio iliyokuambia uokoke na ikakwambia hapa ndio pakusali, hapa sio pakusali. Sauti ya Mungu ndio inayozaa uvumilivu wa kimungu. Watakatifu, unaandika nini? Mbona andika sana kuliko unavyoongea? Haya, ngoja nikusubiri. Hebu maliza kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukiandika hivyo, maana najua sasa hizi tutaanzisha madarasa mengi jamani. Amina. Hebu nakuomba sana ukaanzishe madarasa nyumbani. Unakaa na watoto hapo chini, unawafundisha somo la uvumilivu kwa level yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu tupo nao mahali hapa, lakini wao sio watu tu wa kawaida, wao ni programu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Wao ni programu, yani kuna mtu yeye ni programu ya kiungu, alijua Tanzania, Dar es Salaam itamhitaji fulani siku fulani ili akamilishe kusudi la wengi. Ukiwa ni wa namna hiyo, basi nataka nikwambie, lazima ndani ya sauti ya uungu iliyoachiliwa kwako kuwe kuna uvumilivu wa kimungu. Maana uvumilivu wa kimungu una kawaida ya kumlipa mtu sio mwanzoni, uvumilivu una kawaida ya kumlipa mwishoni. Na mwisho wa kiungu anayeujua ni Mungu, lakini anayeuishi ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu wako ambao Mungu ameweka ndani yako ndio unaosababisha ulifikie lengo. Ukishindwa kuvumilia, lengo la kimungu linaishia katikati. Watakatifu, Mungu angekuwa wa kufunua hapa uone kusudi lililo ndani yako, wengi sana wangekuja kugundua makusudi yaliyo ndani yao hayakuwa ya kwao, yalitakiwa yawe ya babu. Babu akashindwa kulitimiza, likahamishiwa kwa baba, na wengi sana baba zetu wakafanya the best. Bwana Yesu asifiwe. Our fathers did the best, lakini bado Mungu akaona their best was not enough, akalichukua akalihamishia kwako. Sasa anapolihamishia kwako na unapoanza kujifunza kusudi mapema hivi, lazima uwe mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi, ndoa, huduma, vyote vinataka uvumilivu. Kama hauwezi kuivumilia ndoa, hauwezi ukaivumilia huduma. Kuna huduma Mungu ameweka ndani yako na maagano yake ni ndoa tosha. Bwana Yesu asifiwe. When you are in ministry, you are married to the Holy Spirit. Amina. Ukiwa kwenye huduma, na ndio maana unasema saizi mimi siwezi kuhamia Mbeya, siwezi nikahamia wapi, kwa sababu Mungu amenioa hapa. Bwana Yesu asifiwe. I am married to Christ here. God is good. Katika hiyo ndoa kuna sehemu utapata instructions ambazo zinahitaji uvumilivu. Nguvu yako iko ndani ya usiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu atakwambia na vinahitaji sana ushauriwe, lakini kumbe anakufundisha jinsi gani ya kutulia naye ili akushauri yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kupata kitu ndani yako unatamani sana ushare na watu, na Mungu anakwambia hichi usishare na mtu. Hichi usishare na mtu, nataka ujadili wewe na mimi. Na kila unavyojadili unafungua room ya mtu, unasema lakini hapa Mungu ningekuwa na fulani, ungeniruhusu tu. Ikifika hatua Mungu anazidi kukatana, ubinadamu unalipuka ndani, ghafla unashangaa umeenda umemega kidogo kipande cha ile habari umemwambia rafiki yako, na Mungu anakwambia mwanangu, umedilute kile nilichokwambia, nilitamani hichi kiwe katikati yetu. Kwa nini nimekwambia hivi? Ni kwa sababu kuna siku watu hawatakuwa na wewe, utakuwa huko wewe na mimi, na hautakuwa na mtu wa kumuuliza. Utatakiwa kuniuliza kila kitu for 3 months. Hakuna mtu wa kukuelewa, wote ni followers, hakuna mtu unafanya naye kazi corporate, hakuna co-worker, it's you and me. Na kuna watu huwezi kwenda kuwaomba ushauri, itakubidi ukae wewe na mimi. Uvumilivu ndo utafanya hicho kitu kikae kifuani. Wamama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Wamama, siri za Mungu mnaweza kuzitunza? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mbaba akacheka hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama, huduma ukipewa jina lake kabla hujawaambia watu unaliatamia wewe mwenyewe zaidi hata miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia tu huduma yako inaitwa tetelestia, maana yake imekwisha. Tetelestia mwanamke imekwisha, wanawake. Unatoka unarukaruka, Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema, lakini akijatamiwa. Na ndipo hapo watu wengi wanaibiwa vitu vyao kwa kuwa wanashindwa kuviatamia kwenye maombi. Kuna vitu Mungu akisema watu wengine hawataki kuvisikia pale pale kiliposemwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi wa Mungu alisimama madhabahuni, our old grandmaster Moses Kulola alisimama madhabahuni akasema, nina siri za Mungu zaidi ya 1000 ambazo sijawahi kumwambia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Siri 1000 maana yake pia huyo mtu alikuwa anaziandika. Leo watakatifu hatuambiwi vitu na Mungu kwa sababu anapima kiwango chetu cha kuvumilia, hakiwezi kuvumilia kuambiwa mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Zipime siku ambazo umeambiwa maono, siku ambazo umeshushiwa vitu na Mungu, kama zinafananaga na siku zingine tu ambazo uliamka ukajinyosha ukasoma message ukapiga miayo ukaenda barabarani kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Zipime hizo siku zako za kutoka tu nje kawaida na siku ambazo ulionyeshwa maono, ni zipi ambazo zilikuwa sensitive kiroho. Ikianza siku kiroho inaendelea kiroho hata mwisho wake, na matokeo na mazao ya ile siku yanakuwa ya kiroho. Kuna siku ulienda kwenye funga, Mungu akuongea. Ghafla ukatoka kwenye zile funga ukiwa unashukuru Mungu akaanza kuleta maono. Kumbuka zile siku zilivyokuwa zina uvuvio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku unayosikia sauti ya Mungu unavyokuwa na nguvu za ajabu ile siku. Ile siku inahitaji kujirudia, inahitaji uvumilivu. God is good all the times. Uvumilivu ni darasa la kiroho, lakini uvumilivu unatokea kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kusudi. Kusudi la Mungu ni kitu cha kiroho na kusudi pia halionekani, lakini mbeba kusudi na sehemu linapotekelezwa kusudi panaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wamama. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama wa kanisa hili oye, wamama hoye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Waibrania 11. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 12.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Na nenda mstari wa 14. Ruka nenda wa 14.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa anaongea katika kitabu cha Waebrania akireflect safari ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli ambao kila Mungu ambapo alitaka kuachilia kitu cha kiroho wao waliangalia mwilini. Lakini Ibrahim yeye ambaye kila ambapo aliambiwa kitu ambacho ni cha kimwili aliangalia rohoni. Ibrahim alitazama rohoni, kila Mungu alivyomwambia nitakuzidisha, akamwamini yule anayemwongelesha kwamba atamzidisha. Mungu ataizidisha biashara yako ukiamini. Mungu ataifanya ndoa yako kutokea ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu katikati yetu tuliomba, nadhani ibada ya Jumapili, tukasema watu wapokee habari njema. Ameniambia habari kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna habari za watu ambazo zimebeba habari za kanisa zima. Amina. Akibarikiwa huyo mmoja, kanisa lote limebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo habari imeshaachiliwa kwake. Nasema hivi, neema ile iliyoachilia kwake ikaachiliwe na kwako kwa jina la Yesu. Lakini kuna siku na yeye alivumilia. Kuna siku alikaa chini akavumilia, hakuona njia mbele, hakuona wapi pa kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Hakujua ni nini kitatokea mbele. Ukiangalia mfuko pesa hauna, ukiangalia unapoenda mbele ni kama pana giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu wanaokutazama wao wamekuhesabu wewe kama mwenye nguvu kuliko wote, na kuna watu hawategemei kama na wewe una uhitaji. Kipindi kama hicho hakihitaji vinyongo, kinahitaji uvumilivu. Kuna tofauti kati ya uvumilivu na kinyongo. Mvumilivu ni yule ambaye anatarajia akijua kabisa Mungu wake ataachilia, Mungu wake atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na nguvu sana, kuna watu hawajui kama na sisi tunachoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe uko strong, kuna watu wanakutengenezea mazingira, hawajui kama kuna kipindi na wewe unaishiwa, si ndio? Na wakifika kipindi wao wanahitaji, wanataka kitokee pale pale walipo request, si ndio watakatifu? Wanataka pale pale walipoomba ndio itokee. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kufika supermarket na mtoto wako akakwambia mama, naomba ile. Ukiangalia ile, ukaangalia na uliochonacho in and abroad. Bwana Yesu asifiwe. Ulichonacho kwenye akaunti hapa na nje ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye akaunti hakifikii bei ya kile mtoto alichoomba, lakini mtoto wako ameamini kwamba mama anaweza kunipa kile. Imani hiyo hiyo ambayo mtoto anayo kwa mama ihamishie kwa Mungu wako. Mwambie Mungu, naomba ile.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho tunafanya purchase kutokana na kiwango cha imani tulicho nacho. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wana kiwango kidogo sana, lakini wanataka kupurchase big buildings. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka upurchase kazi moja kubwa sana. Sasa kumbe kwenye uvumilivu ndio unaongezewa nguvu ya currency. Sijui kama nimeeleweka jamani. Nasema ukiona Mungu anakupitisha kwenye kuvumilia, anaongezea nguvu sarafu yako ya kiroho. Tuko kanisa moja lakini sarafu zetu za kiroho ziko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema sarafu zetu za kiroho ziko sawa. Kuna kipindi, Bwana Yesu apewe sifa, nikajizatiti sasa, nikasema nifanye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikachukua 1,700,000 nikaiweka hapo, alafu nikasema ndo nakaribia kuacha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwe na biashara ambayo inazungusha pesa, izungushe pesa kusudi nipate chochote nikiwa masomoni, maana naacha kazi narudi kwenye masomo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaingiza pesa kwenye biashara. Alafu kukawa kuna semina ya kiroho inaendelea. Kwa hiyo wakati biashara imeanza na inachanganyia sasa, inaanza kukua, ile semina ikawepo ya siku 8. Na ile semina ilipoanza, nikaenda kwenye semina siku ya kwanza na nikaomba sana, nikamuona sana Mungu. Kuna watu wakifika hiyo hatua wanaanza kujikumquestion Mungu, inakuwaje nimeomba kuliko siku zote alafu nikapata hasara? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje nimejidedicate hivi alafu nikatazamwa kwa taswira mbaya? Kumbe unavyojidedicate Mungu anakualika katika sehemu fulani ya ulimwengu wa roho kuanza kuongeza sarafu yako ya kiroho thamani. Ukiingizwa katika darasa la uvumilivu, maana yake sarafu yako ya kiroho inaongezwa thamani. Kitendo kwamba Mungu wetu anaweza kugawa yote haimaanishi kwamba kwako pia atafanya yote. Hawezi akafanya yote tu kwako kama sarafu yako ya kiroho haiwezi kununua vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ile biashara ikaendelea na ikaanza kukua, na wakati ipo katika kukua, ghafla nikaenda kwenye semina siku ya kwanza, ilikuwa ni biashara ya mifugo, nikakuta 4 imekufa kwa mkupuo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jina la Bwana libarikiwe, nikaweka kaburini, maana wakifa wenyewe huwezi kula. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaenda kwenye semina siku ya pili, wakafa tena wawili. Nikasema labda ni kawaida. Siku ya 4 nikajua ni kitu cha kiroho, nikawa nakemea, na kila nilipokemea idadi haikuisha, ikapungua, wakawa wanakufa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa ile biashara niliifunga yote katika 1,700,000, sikula shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe. Ile biashara ikaisha yote, lakini Mungu alikuja akainua tena kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu uliopo mahali hapa ambaye umejidedicate sana kwenye maombi, alafu unaona vitu vyako badala ya ku increase vina decrease. Kuna kipindi sio shetani anayefanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi ni mlango umefunguliwa ili uongezwe nguvu yako ya kiroho. Ukikatisha darasa lako la uvumilivu, hauna kitu cha kuambia watu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu amefanikiwa lakini hana story nyuma yake. Hawezi kukaa chini na watu akamwambia nimefanikiwa kwa 1 2 3. Nilivumilia, nilifunga siku 3. Nilimtumainia huyu Mungu akanitokea. Aliponitokea alinitokea kama ombaomba. Nilipompa yule ombaomba milango ikafunguka. Hana historia kwa sababu hana siku alivumilia. Katikati ya uvumilivu alikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kusoma hivi neno tutafika sehemu ya Daudi, ambapo Daudi aliunganika na watu 400 ambao wamekataliwa. Yeye ndio akawa mkuu wao, akawa mwamuzi wao. Lakini siku akiwa ametoka nao tena kwenye mapigano, akitoka kwenye utetezi, akakuta wake zake wamechukuliwa, akakuta mali zake zimechukuliwa na mali zao zimechukuliwa, lakini bado wale watu wanataka kumpiga mawe yeye. Ukitaka ujue kwamba Daudi hajafanya makusudi, hata yeye wake zake wamechukuliwa. Biblia inasema wale watu wa kiume walilia mpaka nguvu za kulia zilipoisha. Na Daudi alilia, lakini Biblia inasema Daudi alijitia nguvu kwa Mungu. Maana yake alivumilia matukano yao, alivumilia manongono yao kwamba tumpige Daudi mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unaiombea familia, kuna kipindi unaiombea biashara, alafu unasikia minong'ono ile ile familia unayoiombea inataka kukupiga mawe. God is good.
Najua wengi tuliopo hapa ni ndio wale ambao umeokoka peke yako kwenye familia. Wengine wanampenda Mungu, wanajitahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko kwenye zile familia za watu ambao wanajitahidi jamani, si ndio? Wanampenda Mungu, kwa mbali wanampenda. Nataka nikwambie cha kuwatoa kule ni wewe kukubali kuvumilia kwamba nitawaombea mpaka kitu kitakapotokea. Wengi tukishaomba kuna picha tunazitengeneza kichwani kwamba ninaachilia moto. Ukishaachilia moto wako ulioachilia, kwa sababu umebadilisha mpaka na sauti, unaamini kabisa ulichokisema kitatokea mwezi ujao. Mungu afanye kazi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu tunayemtumikia angeweza kuwa kitu chochote kile, lakini alichagua kuwa neno. Amina. Angeweza kuwa kitu chochote, lakini alichagua kuwa neno, maana kwa kupitia neno anaishi ndani ya nafsi. Kwa kupitia wewe kumsoma anapata access ndani ya spirit yako, na kwa kupitia kupata access ndani ya spirit anaongeza kiwango cha kusubiri. Maana imani kama inakuja kwa kusikia, uwe na uhakika uvumilivu pia unakuja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kama imani inakuja kwa kusikia, na uvumilivu pia unakuja kwa kusikia. Kiwango chako cha kuvumilia kinategemea kusikia kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nisomee hilo andiko, usisinzie. Bwana Yesu apewe sifa.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mungu akitaka kukupa uvumilivu anakuletea neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukufanya mvumilivu anakuletea taarifa. Kuna taarifa zinaachiliwa, ukishazipata zile taarifa, kiwango chako cha kungojea ndani ghafla kinaongezeka. Kuna capacity inasubiri ndani yako kutanuka kutokana na kiwango cha taarifa. Bwana Yesu asifiwe. The highest level of anointing is knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango kikubwa kabisa, kiwango kipana kabisa cha upako ambacho unamwomba Mungu ni maarifa. Anza sasa hizi kutafuta maarifa, maana mchawi anafunga watu kupitia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alituambia juzi hapa akasema wachawi wakitaka kukuloga, wakufunge, wakusambaratishe kweli kweli, wanatafuta jina la mama yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ona watu walivyoinua macho. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatafuta jina la mama yako, na ndio maana Mungu naye anatumia jina kuwavusha watu. Wanaweza wakawa wanajua jina la mama, wanajua jina lako, wanajua kaburi la ndugu wa karibu, na wakatumia hivyo kukufunga. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikaachiliwa katika jina. Amina. Unaweza kuwa purified kupitia jina. Kwa hiyo jina la Yesu likashikamana na jina lako, na kila unajisi unapojaribu kutokea wanakuta jina lako na jina la Yesu vimeshikamana. God is good all the times. Naomba ufungue pamoja nami Waebrania 11:13. Waebrania 11. Yes.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaongelea wote walioahidiwa, yani Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wote wakaziona hizo ahadi, lakini hawakuziishi. Waliishi maisha yao ya utii wakiwa wanavumilia, lakini zile ahadi za descendants, zile ahadi za kuwa multiplied hawakuziona kwa macho, ila Biblia inasema walizishangilia.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. God is good all the times. Ibrahim, Isaka na Yakobo ambao waliahidiwa land, blessings na descendants. Hawakukaa wakaishi kuziona zote zikitimia, lakini walizivumilia wakaziombea. Walizivumilia wakawa wanaziona. Kuna kipindi ukiwachilia moyo wako ukamwambia Mungu nitavumilia, ndio unaanza kuona alivyoviahidi. Ukishafumba jicho la uvumilivu, ahadi na zenyewe hazionekani tena. Na nataka nikwambie mtakatifu, ukiacha kuamini katika ahadi, ukaacha kuzivumilia, watu wengi sana hawakatii tamaa ahadi, wanamkatia tamaa Mungu anayetaka uvumilie. Na ndio maana mganga kuna sababu huyo Mungu wa kweli anataka uvumilivu, sijui ungoje akubariki kwa wakati wake, huku mambo ni haraka haraka. Maana yake kudiverge vile kwenda upande wa pili ni kwa sababu watu wameshindwa kuvumilia. Sifa. Maana yake you have a spiritual carryover. Kuna sehemu haukuweza kuvumilia, haukugraduate darasa lako la kiroho. Unajijua ulivyokuwa mbishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu akisema acha, ama kuna marafiki Mungu akisema acha, ama kuna namba Mungu akisema futa, unasema Bwana sema na mimi mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Sema na mimi mara saba. Mungu hapangiwi condition hivyo, uvumilivu hauko hivyo. Uvumilivu wa Mungu hauko hivyo. Tuko hapa watakatifu ambao tunamwambiaga Mungu, kwa sababu Gideon, unajua Gideon alimwambia Mungu, kama ni wewe uliyenisemesha, naweka ngozi hapo nje iloane, ngozi kaloa. Kesho akasema Mungu, kama ni wewe, naomba paloane kote, ngozi isiloe, ngozi haikuloa. Kwa hiyo nje kote pakawa pana umande, ngozi haikuloa. Kwa hiyo Mungu kweli kasema. Kwa hiyo kama umesema kweli nifute namba ya huyu, wakati nikiwa na shida huyu ndo ananikumbukaga hata na 10,000 12,000, ninaomba ngozi iloe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hayo mambo ya kuhakiki sauti mara saba. Hakiki sauti mara saba ukiwa una uhakika unachokihakiki sio zuio la Mungu. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Zuio la Mungu hatulihakiki mara saba. Tunachohakiki mara saba, maana Biblia inasema neno limehakikiwa mara saba. Ukipata mchumba, ukipata mtu ambaye haeleweki, amekuja kwenye maisha, yuko mysterious, hauelewi, kila ukimwangalia unahisi confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu ameshakuhubiri mara nyingi, kila ukimwangalia unahisi confusion, hauhisi kurelax, hauhisi spirit ya calmness. Haujawahi kuona hiyo? Rafiki anakuja kwenye maisha, lakini kila ukiongea naye hauhisi calmness, unahisi desperation. Yaani ukimwona unatamani ndoa kesho, ukimwona unaona vitu vikubwa vikubwa vya ghafla ghafla. Desperation sio calmness. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona namna hiyo ndio unaihakiki sauti, unaambia Mungu, kama ni mtu sahihi, na achilia roho wako akafanye chochote, a create scenario, nijue huyo sio sahihi. Kesho anakosea message ambayo ukiangalia kweli ni tata, lakini akipiga simu akisema sikia, naomba unisamehe, unajua niko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno lake linakuwa na nguvu kuliko ukweli Mungu aliyokuambia. Nakupa pole ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Muumini wangu, nakupa pole ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa haya mambo yanatokea. Kuna ukweli Mungu anahubiri hata kwenye maombi yako. Ukiwa unaomba, kuna mtu ukianza kumwombea maombi yanakata. Nguvu za maombi zinaisha. Ukianza kumwombea ghafla unahisi kabisa ninachokifanya hichi, ninafanya spiritual draining. Ninajiondolea nguvu zangu za kiroho. Ghafla ukiwa kwenye hayo maombi unashindwa kujua hiyo ni lugha Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliuliza hivi akasema, watu wanasema kwamba Mungu hana mtoto kwa sababu Mungu hakuoa, si ndio? Wanasema Mungu hana mke, inakuwaje na mtoto? Mwembe pia hauna mke lakini unazaa. Kwa hiyo Mungu ana mbinu nyingi. Kama mwembe unaweza kuzaa bila mke, na Mungu pia ana mtoto, ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyo huyo ambaye ana mbinu nyingi ana uwezo wa kuongea kwa namna nyingi. Anaweza kwa kuongea kwa kukukoseshea hamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unampenda sana na carnality, lakini spirituality inakuhubiri kabisa. Kila ukimwangalia unasikia Unajua hii ni sauti ya breki ambazo zimefeli, zimegonga nyuma ya semitrela. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona watu wanacheka ujue hicho kitu kipo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema unajua kabisa hii ni sauti ya breki zilizokatika na Mungu ameshakuhubiria, lakini akipiga simu, na sana sana kuna message inasema hamisho la, ama umepokea ama imethibitishwa. Hizo message zinaongea kuliko sauti ya Mungu ndani yenu. Natoa pole ya tatu. Kwa nini natoa hizi pole? Kwa sababu watakatifu wanashindwa kuvumilia sauti ya Mungu. Watakatifu wanashindwa kuvumilia nini Mungu anasema ndani yao, wakiangalia kinachoonekana huku nje. Ibrahim angeangalia kinachoonekana huku nje, nataka nikwambie hata ile nchi ya ahadi tusingeisikia wala tusingeirithi. Kulikuwa kuna maeneo mengi sana ya maana. Nisikilize mtakatifu, wakati Ibrahim anagawana eneo na Lutu, kuna kitu Biblia iliandika. Biblia inasema bonde ambalo Lutu alielekea lilikuwa kama bonde la Mungu, kama bustani ya Mungu. Maana yake lile bonde kwa kuliangalia lilifanana na bustani ya Edeni. Alafu alipopaangalia Ibrahim palikuwa hopeless, lakini kwa kuwa alijua nimebeba ahadi, alijua kwamba mimi ni mwana wa uvumilivu, akamwambia ndugu yake, anza kuchagua wewe. Utaratibu huko hivyo. Lutu alikuwa ni yatima. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye ndio anakwao, hata kama umejitenga naye katika kuchagua, yeye ndio anatakiwa kuwa wa kwanza. Ndio taratibu za Israeli kipindi hicho. Kwa hiyo hata kwenye kuchagua maeneo ilibidi Ibrahim ndio aanze kuchagua bonde lililofanana na bonde la Mungu. Lakini akamwambia ndugu yake, chagua wewe, kwa kuwa tumeshakuwa na mali nyingi, wewe una mali na mimi na mali, na wachungaji wetu wameanza kugombana, wakiwa machungani wanagombana. Kwa hiyo ili tusigombane, chagua wewe wa kwanza. That is wisdom. Wisdom is derived kwenye kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipande, kuna package ya wisdom inatokana na uvumilivu. Ukivumilia unapata hekima. Lakini kuna madarasa usipo ya graduate, Mungu anaendelea kuyaleta. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna series ya wachumba haiwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka huyu Mungu akisema, akikuona hujaelewa, basi na shetani anakuletea. Anayoleta sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuletea na kukuletea mpaka ambapo capacity ya maombi itaongezeka, kuona rohoni kutaongezeka. Kuna mtu akija utajua kabisa huyu dalali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu sio mpenzi, huyu sio mtu wa maana, huyu ni mtu amekuja kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Unawapangua, unawapangua, unawapangua. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unaliongelea hilo eneo ujue kuna watu linawagusa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akatusaidie wana mama, Mungu akatusaidie vijana, Mungu akalisaidie kanisa kwa jina la Yesu. Darasa la uvumilivu ni darasa binafsi. Likishafundishwa madhabahuni, utaenda kufundishwa na Mungu chumbani, utaenda kufundishwa kwenye biashara yako, utaenda kufundishwa kipindi ambapo unatakiwa ujibu kwa ukali. Bwana Yesu apewe sifa. Kama toka umeokoka una miezi mitatu, minne, sita, na kuna sehemu wakati wa kujibu hauwezi kunyamaza, endelea kumwambia Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Yoyote aliyeokoka, yoyote mwenye roho wa Mungu ndani yake, kuna sehemu jibu linafika mpaka hapa haulitoi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwenye vikundi vya maombi, unavyozidi kuomba ndo unazidi kuwa mkali. Njoo utuambie wache kwenda kwenye hivyo vikundi. Amina. Nasema kama upo hapa, toka umeanza kuomba ndio unazidi kuwa mchoyo, njoo niambie. Niambie mtumishi Yusto, toka nimekuja kanisani kwako nazidisha uchoyo. Nilikuwa at least naweza kushare hata na mtu mmoja wawili, lakini toka nimeanza kuweza kuomba lisali moja, nikipata chapati ni bora nikalie uvunguni ama store. Acha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi lazima yajenge tabia mpya ndani ya mtu. Maombi lazima yainue nguzo ya tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu asafiri zaidi ya kiwango cha tabia alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu asafiri zaidi ya kiwango cha tabia, na ndio maana Hesabu 12 nadhani mstari wa 3, Biblia inasema Musa huyo alikuwa mpole kuliko watu wote walio juu ya uso wa nchi. Alikuwa ni mvumilivu sana, alikuwa ni mtu ambaye Mungu akisema anasikiliza, anatekeleza. Lakini nitakufunulia kibiblia, utakuja kugundua Musa naye alishachokaga mapema tena. Alishachoka na kuchoka na kuchoka na kuongozana na kundi kubwa sana la watu. Alafu kwenye Agano Jipya lile kundi lake likaitwa kanisa. Kumbe Musa alikuwa na kanisa la watu 600,000. Anachunga kanisa la watu 600,000 na malalamiko yao yote yanamwendea peke yake. Aliweza kwa sababu alivumilia, alivumilia kwa sababu alimsikia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hesabu, fungua Hesabu sura ya 11 mstari wa 13.
Hesabu 11:13.
Hesabu sura ya 11 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu huyo anayeongea hapo ni Musa. Anamuuliza Mungu, nipate wapi? Maana wana wa Israeli wako 600,000 alafu wananililia mimi niwape nyama. Mimi nipate wapi nyama ya kuwapa watu hao wote? Bwana Yesu asifiwe. Nini unajifunza kwenye hilo andiko? Hawa watu wanaleta mashtaka ni kama ya kitoto, lakini wanayaleta mbele ya Musa. Ukiwa umebeba kitu cha kimungu, watu hawaangalii cha kukutupia, wataleta kila kitu. Katikati ya kuwaombea, ghafla unashangaa taarifa unazozipata ziko kinyume kabisa na maombi. Wewe huko una intercede huku na Mungu, watu wanalilia nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unarudi mbele za Mungu, Mungu ninawaombea wapate basi hata maturity kidogo, wanalilia nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Niko nawaombea ili tuvuke Yordani, tuvuke Red Sea, twende kwenye nchi ya ahadi. Manunguniko nayo yasikia huku hayafanani na umri wao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikufikisha hatua hiyo, amekuamini unaweza kuvumilia. Ameamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana mautoto yao wameyaficha ndani mpaka watakapoamini wewe una uwezo wa kuyabeba, na wakishagundua unaomba, una utulivu, kuna vitu wanaanza kumimina mpaka ukikaa ukimwangalia unashindwa kumwambia wewe ndio unawaza hivi, na hiyo ndio familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemee humu kanisani, nasemea familia yako. Kuna watu wataanza kukuletea, watakwambia fulani ombea hili, ombea hili, unawaza hili ni la kuliombea, lakini Mungu amekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu amekuamini. Wakikulilia nyama, nenda kaombe kwa Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipoliliwa haya mashtaka, naye alienda kwa Mungu, Mungu akaleta kwale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakala, watu wakasaza. God is good all the times. Matendo 22:5. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 5.
Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia, ambapo nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale, nikaenda Dameski ili niwalete wale waliokuwa huko hata Yerusalemu,
Bwana Yesu asifiwe. Yes.
hali wamefungwa, ili waadhibiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Likiwa linasomwa andiko kama hilo, ulisikilize, alafu nitakuelezea kisa cha hilo andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alikuwa mbele ya kuhani mkuu akiwa anashutumiwa. Sasa akiwa anajitetea, akawa anawaambia wale makuhani kwamba jamani, leo nashutumiwa mbele zenu, lakini mkienda mkachambua kabrasha zenu mtakumbuka nyinyi wenyewe mmeshawahi kunitumia mimi kulitesa kanisa, na barua zenu za kuniruhusu zipo na signature zenu na mwandiko wangu. Maana yake kuna siku niliwatumikia, lakini leo kwa kuwa nimegeuka kulitumikia kusudi la Mungu nimekuwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuwa adui kwa kuwa nimeligeukia kusudi la Mungu. Wale wale ambao walimpigia signature aende Dameski kulitesa kanisa, leo wanamtesa yeye. Kuna watu watakuwa upande wako mpaka utakapoielekea njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakusifia mpaka watakapoanza kuona una travel the extra mile, unawazidi wao. Hapo ghafla utashangaa sifa zinakoma na yanaanza manunguniko na madhaifu yako yanaanza kuinuka, yanaanza kuinuka, wanakukumbusha wapi ulikosea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika hatua hiyo, Mungu anakufundisha uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Dameski ipo Syria. Kwa hiyo Paulo alikuwa anapewa barua, anapewa na makuhani hao, zinaandikwa aende akawakamate Waisraeli waliopo Syria awarudishe huku wafungwe. Lakini alipoanza kumwelekea Mungu akawa adui. Upo mahali hapa natoka umeanza kuiombea familia uielewe, usiache kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuomba tukatoka tatukavu ukavunja roho za kichawi, alafu mamako akakupigia ombea, mwanangu endelea kwenda kanisani. Lakini nakwambia toka nimeenda kaburini kwa bibi, mimi ndo nafanikiwa, sawa, wewe endelea. Ikifika hiyo hatua unaanza kukosa maana ya maombi.
Unaanza kumwambia Mungu inakuwaje? Au na sisi tuende kaburi la Yerusalemu la Yesu, tufanyeje? Mbona hatuelewi, tufanye nini? Mungu anakwambia mwanangu, omba. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi unayoomba ni akiba, kuna sehemu yanaenda kujaa. Hicho kikombe kikifurika, utashangaa familia yote ina abundance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mimi kanisa hili ninavyoliona, naliona lile kanisa lijalo ambalo kila mtu atakuwa ni mume, mke, mume, mke na watoto wao. Bwana Yesu apewe sifa. Waume za watu watakuwepo hapa, wake za watu watakuwepo hapa, familia zote zitakuwepo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anawaza, anazungusha macho, anasema linawezekana. Ukisema hivyo anamuona mume wake pembeni na barakashia, hamna shida, na yeye atakuja hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye atakuja hapa. Kanisa letu ni kanisa la mataifa yote na kanisa la dini zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo very soon watakuwa wanakuja, anakwambia nitakusindikiza, lakini maombi yakianza nitatoka, na sisi tutamwambia karibu, neno litamtosha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema akaribie, neno litamtosha. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Waebrania 4:16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tukikaribia kiti cha rehema na neema, kwa nini? Kwa ujasiri. Ujasiri wa kiroho unatengenezwa na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanampotevu siku anayoomba vitu kwa baba yake kuna neno alisema. Bwana Yesu asifiwe. Mwanampotevu alipokuwa anaomba vitu kwa baba yake alisema nipe. Amina. Alisema nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Ukiona kwenye maombi yako umejaa neno nipe, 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 ujue bado una spiritual shallowness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nipe mme, Bwana nipe ile nyumba, Bwana nipe. Ukiona maombi yako yamejaa nipe, bado una ushalo wa kiroho. Kumbuka alipoenda kupigwa na maisha, alipojifunza, alirudi, alibadilisha neno, alimwambia babake nifanye. Amina, nifanye kama mmoja ya wajakazi. Maombi ya kumwambia Mungu nifanye yanakufinyanga kwa ndani. Nifanye yule mvumilivu unayetaka niwe. Amina, nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu. Nje na hapo nitaenda pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaongea hivyo, Mungu anapunguza hata kiwango cha vitu anavyoachilia, maana anajua bado mwanaye yuko shallow. Mwanampotevu aliondoka kwa baba yake, anasema nipe sehemu ya mali inayoniangukia ili nikatumie. Alipoenda kutumia, maisha yalipomshinda, alirudi na roho ya unyenyekevu, akamwambia baba, nifanye kama mmoja ya wajakazi. Baba yake akamkirimia zaidi ya ndugu yake aliyokuwepo pale nyumbani. Utakapofika hatua ukaanza kuomba kwa kumwambia Mungu nifanye unavyotaka niwe, utashangaa hauchoki kuvumilia. Kumbe kusudi la mtu lipo ndani ya uvumilivu wake. Hatua za kusudi pia zipo ndani ya uvumilivu wake. Utimilifu wa kusudi upo ndani ya uvumilivu. Nataka nikwambie mtakatifu, kusudi sio kama graduation za chuo kwamba utashangaa siku umevaa taji unaambiwa kusudi limetimia. No, we are a work in progress. Kusudi linatembea kidogo kidogo. Unaweza ukasema nipo hapa Yada, nimeitwa katika sehemu nyingine, lakini nipo kanisani na nasikia moto wa utumishi. Kumbe utumishi unaowaka ni sehemu ya kusudi ya kule unapotakiwa kwenda. Sasa unasema hapana Bwana, siwezi kufanya ile, nataka kusudi langu. Sasa Mungu anakwambia huwezi kufika kwenye ile kusudi kabla ya kutengeneza solid foundation ya maombi, na nimekuleta hapa uwe kiongozi wa maombi. Omba. Bwana Yesu asifiwe. I want you to sit here and pray. Nataka ukae uombe, utengeneze foundation ya maombi. Unapotakiwa kwenda panahitaji maombi. Taifa linahitaji waombaji. Kila kona ambayo Mungu anataka ainue inahitaji waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Twende Samueli wa kwanza tunapomalizia. Samueli wa kwanza sura ya 30.
Samueli wa kwanza sura ya 30.
Umeshafika mtu wa Mungu? Samueli wa kwanza sura ya 30, nenda mstari wa 3.
Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 3.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa katikati ya kutekeleza kusudi la Mungu. Daudi alikuwa kwenye training ya kiroho ya kuja kuwa kitu ambacho Mungu amemkusudia. Kumbuka hapa ameshapakwa mafuta kama sio mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta aliyopakwa kwa baba yake wakati wamechaguliwa watu 7, na mafuta aliyopakwa Hebroni, Bwana Yesu apewe sifa, na kuna mafuta aliyopakwa akatawala miji yote. Sasa hapa ameshapakwa mafuta na anatawala juu ya watu 400. Ghafla anakuta alivyovijenga na alivyovisimamisha kwa muda mrefu vimekolapsi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na unamuuliza Mungu, mbona watu wa umri wangu wamefanikiwa mimi bado? Uko hapa na unamuuliza Mungu, mbona vyote nilivyovijenga vimeteketea? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akufundishe. Nenda kaisome hii sura yote, utakuja kugundua huyu Daudi hakulalamika. Baada ya kulia mpaka alipomaliza kulia, alirudi mbele za Mungu akamuuliza, nifanye nini? Najua sasa hizi mtumishi hawezi kuwa na majibu yangu, mwanadamu hawezi kuwa na majibu yangu. Nataka wewe uniambie nifanye nini. Nataka nikae na wewe uniambie. Daudi alienda kuchukua mavazi ya kikuhani akayavaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kinaitwa naivera cha kuvaa kifuani ambacho kilikuwa kinakaa hapa katikati ya chembe, akiwa amekivaa akaenda mbele za Mungu akamuuliza, niwafuate? Mungu akamwambia wafuate. Nitawapata? Akamwambia utapata vyote. Ukiwa katikati ya kukaribia kukata tamaa, nenda mbele za Mungu mwambie, nataka uniambie nifanye nini. Naomba wewe uniambie. Sasa hizi sitaki kusikia sauti ya mtu mwingine, nataka nikusikie wewe uniambie nifanye nini. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee mstari wa 8.
Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa
Anayejibu fuata ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo anayesema fuata ni Mungu alimjibu.
Kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wale walioibiwa, Daudi alipowaambia sasa Mungu amesema tufuate, kuna wengine walikataa. Kuna wengine walienda naye mpaka wakafika kwenye kijito cha maji, kitendo tu cha kunywa maji wakagomea pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanavyozidi kuwafuatia maadui zao, jeshi linapungua, watu wanakata tamaa njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo kwamba wewe umefika mpaka hapa, kuna marafiki wengi unawajua walishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama binadamu tuna kawaida ya kujilinganisha na waliofanikiwa. Hakuna siku unaambia Bwana, kwa nini mimi? Kwa nini mbona fulani amekufa? Mbona sijafa kama yeye? Haujawahi kusema hivyo, ila unajilinganisha na wale waliofanikiwa. Kaa katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika kusudi. Kuna watu kucheleweshwa kwao sio kucheleweshwa kwa shetani, na ndio maana wanachelewa kula, wanakula, kulala wanalala, kila kitu wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hivyo ndio vyote anavyovihitaji binadamu, lakini ameumba mazingira ya uvumilivu ili akufikishe kwenye destination yake. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi na mtu ambaye upo hapa, kama umeitwa kuwa financial teacher. Amina. Kuna walimu wa madhabahuni, lakini wao ni walimu wa finances tu. Wanafundisha madhabahuni fedha tu. Nataka nikwambie, mwalimu huyo shetani anapenda sana akope. Huyo mwalimu shetani anapenda sana adhalilike hilo eneo. Akisema siku ngoja nifundishe grupu kuhusu jinsi ya kuutunza uchumi wa katikati, kuna watu wanaenda inbox wanaambia, na anayefundisha huo uchumi nani? Fulani. Mimi sijawaambieni tu, amenikopa hela yangu hajanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu adui anafurahi sana. Kama hautajua kwamba huyo ni adui na ukampelekea hizo tuhuma Mungu, nataka nikwambie kuna sehemu hautafika naye. Anza kuamini kwamba Mungu anamwazia mema mwanadamu. Kama upo hapa na wewe ni kingdom financer, tutaomba leo. Bwana Yesu asifiwe. Namuomba Mungu akuweke to the place of visibility, ukawekwe sehemu ya kuonekana.
Utakaposimama juu, watu wakaone neema inayowaka juu yako. Utakaposimama katikati ya watu, Mungu akakupe majibu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tutaomba tu toba kwa maneno yote tuliyowahi kumnung'unikia Mungu. Amina. Omba toba kwa ajili ya maneno uliyowahi kumnung'unikia Mungu. Kwa sababu ya manung'uniko, shetani ameweza kupitisha vitu fulani ndani ya watu wengi sana. Kuna watu wako kwenye ndoa, Bwana Yesu asifiwe, na wana miaka 10 kwenye ndoa, alafu wanakuja kuuliza kwamba je, huyu ni mtu wangu sahihi? Dauti imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Dauti imetoka kwenye spirit ya manunguniko. Umenungunika na umeshindwa kujua ambaye anayefanya vile sio Mungu, ni adui, mpaka unauliza, is this the right person? Bwana Yesu asifiwe. Where were you for 10 years? Where were you all those days? Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni mtu sahihi. Hayo ni mahusiano sahihi, anayeyapinga ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Naona milango ya watu wengi imefunguka, lakini yuko apingaye, tunamzuia leo kwa jina la Yesu. Mungu akalitumia hili neno likawe mbegu idondokayo kwenye udongo mzuri, ikakupe uvumilivu kwa jina la Yesu. Tunapokwenda kuomba, inuka. Tunakwenda kuomba. Fungua moyo wako, fungua nafsi yako, mwambie Mungu afanye kitu kipya ndani yako leo, akuumbie roho ya uvumilivu. Mwambie akuumbie roho ya uvumilivu, ukalivumilie kusudi. Mungu akuangalie kama mtu wa kawaida, na kitendo kwamba umeona Mungu anatembea hivi, anazitembelea hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, anatembea hivi, anaitembelea hiyo madhabahu. Kaka zako walishindwa, walishindwa watoto wa kiume, waliposhindwa watoto wa kiume, akasema Mungu, nitamwinulia huyo na nitampa pesa, nitampa pesa, nitampa pesa, ili kusudi langu lisonge mbele. Adui akasema usimpe pesa huyo, usimpe pesa, ninatuma moto. Mtumia huyu ndio utakayemtumia. Ukiwa umeacha mkono wako wa kuume wazi, nguvu za madhabahu zako zije. Kila madhabahu ina nguvu zake, ina namna yake ya kuoperate. Kila madhabahu ina namna yake ya kuoperate. Kuna madhabahu kazi yake ni kufinance watu. Kuna madhabahu kazi yake ni kufinance madhabahu zingine. Kuna madhabahu kazi yake yenyewe inafundisha mtandaoni. Kuna madhabahu iko katikati yetu itakuwa inafundisha mitandaoni. Mitandao michafu ilivyochafuliwa hivi, ndivyo hivyo hivyo Mungu akapita huko, akapeleka nuru, akapeleka nuru, akapeleka nuru. Aya, kama mimi. Yes, walimu. Naona msaidie huyo mama mtoto. Ninashusha moto, ninashusha moto wa kinabii, moto wa kinabii, spiritual immunity, fire, fire on you. Yes. Your prophetic will make you financially stable. Financially stable. Financially, financially. Ratatatatatatatata. Madam Mary, Madam Mary, saidie huyu asigonge hapa. Ratatatatata.